Kuongea kwa kifupi zaidi juu naona pia masaa imeenda. Ya kwanza, nimesikia hapa mnatuambia sisi ndio tuliweka William Samoei Arap Ruto kwa
Kwa kiti.
lakini hiyo ni uongo na ni uongo kubwa.
Ah,
Ile kitu Ruto alifanya,
ngoja nyamazeni.
aliiba kura za ba. Sisi Mount Kenya ni kura tulimpea mingi, lakini sisi kila siku mtu asishike mic hapa aseme Kikuyu ilimpea kura. Sisi watu wa Mount Kenya tulipea William Samoei kura 47% tukiwa jamii mingi, si Kikuyu pekee. Nataka mjue kitu ya kwanza, kuna jamii kama tano hivi katika Mlima Kenya. Again, nimesikia mnasema ati maandamano imekuwa sponsored na Gachagua
Ah,
na Uhunye ili Gachagua kuwe president shortly after Ruto ameenda nyumbani.
hatuwezi kubali, hatuwezi kubali, hatuwezi.
Hiyo ni uongo na ni uongo mtupu.
Hata hatuwezi.
Kitu ya nataka kuambia Wakenya hivi na uende uangalie statistics za leo za TIFA.
Tifa
TIFA. Wakenya wenye wamefinyika zaidi na wanasema William Ruto aende nyumbani wakiwa na Gachagua, hata ni jamii ya Wakikuyu ama ni jamii zote za Mount Kenya. Again, nataka niwaambie kitu moja. Kabla hii kitu itufikie ama William Ruto aende nyumbani, kwa kila region Kenya hii kuna kingpin. Na sasa tunashukuru Mungu na tutaki tujichanganye zaidi. Sasa hii mwenye anashikilia interest za Mount Kenya si Uhuru Kenyatta, lakini ni Rigathi Gachagua.
ni nani?
Kama mnataka kutupea respect, kwanza mnapitia kwa Gachagua, na siko hapa kuingia katika serikali.
Ah, Gachagua hapana.
Gachagua is the top leader wa Mount Kenya as per now.
Gachagua ni kiongozi wetu. Ati Gachagua ndio kiongozi ya huyu.
So
Nataka kumkaunti.
kama kingpin wako ni mbaya ama ni mzuri, respect wa wenyewe.
Ah, ah, ah.
As per now, hata tufanye nini, hii kitu ilienda na sisi hata tulikuwa Azimio, tunaanza ku appreciate Rigathi Gachagua kama our own leader, kama our own kingpin, kwa sababu nimesikia hata Omosha hapa amesema yeye anataka ingie serikali kwa sababu yeye anafuata Raila Amolo Odinga, na Raila Amolo Odinga sasa ni kama ameingia katika gava.
Gachagua tulitupa mbao bwana. Ah, kuanzia siku gani? Ah, eh, eh, eh.
Hata sisi tunataka tuseme hivi, watu wa Mount Kenya, msitudhararishe. Democracy iko na kila mtu anafaa vote mahali anahitaji. Kama mtu wa Mount Kenya alivoti UDA, kama mtu wa Nyanza alivoti Azimio, wacha tukae sisi kama ni wa Kenya. Na by that tunaproviwa wrong, na watoto hata ni wadogo hata kushinda. Wengine ni wadogo wetu, hawa wa Gen Z, ama sisi wengine ni Gen Z. Sasa tunataka hii kitu ya ukabila iishe. Lakini jambo ya kustaajabisha kuwa ati mnaambia ati Rigathi Gachagua ati yani maybe ni koti kubwa. Huyu ni kijana ama mzee ama ni kiongozi sahi wa Mount Kenya.
Ah, Rigathi Gachagua ni kijana
Huyu ni kijana wetu. Huyu ni kijana wa Mlima Kenya. Is our son.
na babu
Huyu ndio ni kiongozi tuko na yeye. Hata tufanye nini?
kama Rigathi Gachagua ni kijana na Babu Owino, na Babu Owino Wacha mwenzako aongee bwana.
Uhuru Kenyatta ameenda nyumbani, asha retire. Hata ukienda US uulize who is the deputy president of Republic of Kenya, watakwambia ni Rigathi Gachagua.
Mwenye ajui kizungu
So hii mambo ingine ukabila ama ni nini?
anajua kizungu.
Wacheni tu respect Rigathi Gachagua
Watu wa Mount Kenya.
Asante.
kama kiongozi wa Mount Kenya, kama kiongozi wa Kikuyu, kama deputy president wa Republic of Kenya. Asanteni sana.
Na Babu Owino ni mzee sasa kwa Rigathi Gachagua.
Oya, tafadhali.
Yaani mnasema Rigathi Gachagua ni kijana.
Kwanza watu wa media wenye wako hapa tu na Raila wetu, wacheni Ruto na Raila wanone, hao ni nylons.
Eh. Oh, oh. Unatafutwa ndio maana unaongea.
My friend, mwenye anataka kutafuta, mwenye anataka.